Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo. Hii ni Ima TZ 255. Tafadhali subscribe ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Na taarifa kubwa tunayovutia kwa sasa inahusiana na mwanamuziki nambari 1 kutokea hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja namzungumzia mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anatajwa akiwa amejiunga ama amekuwa shabiki da Young Africans. Yaani jambo gani ambalo limemsababisha Diamond Platnumz kuhama katika klabu aliyokuwa akishabikia hapo awali na kuhamia katika klabu ya Yanga? Jibu ni hili. Kama unavyojua, Diamond Platnumz awali kabisa alikuwa akishabikia klabu ya Simba Sport Club, watani wa jadi hao wa Yanga. Sasa anatajwa kumuinspire sana Diamond Platnumz kujiunga na klabu ya Young Africans ni Haji Sunday Manara. Kama unavyojua, ukaribu wa Haji Sunday Manara na Diamond Platnumz haujaanzia hapo. Ukaribu wao ulianzia tangia enzi hizo Haji Sunday Manara akihudumu katika nafasi ya usemaji wa klabu ya Simba Sport Club miaka ya nyuma kabla hajaja katika klabu ya Young Africans. Na enzi hizo ambapo Haji Sunday Manara alikuwa akihudumu katika klabu ya Simba kama nafasi ya usemaji, Diamond Platnumz kipindi hicho alikuwa akishabikia timu ya Simba na alikuwa anatunga baadhi ya nyimbo kuhusu klabu ya Simba. Tujikumbushe kidogo, kuna kipindi Diamond Platnumz aliingia kwenye helikopta katika Simba Day ambapo alishuka na Haji Sunday Manara. Moja kwa moja itakudhihirishia ukaribu wao watu hawa wawili. Hasa Haji Sunday Manara anatajwa kumuinspire sana Diamond Platnumz kuhamia katika klabu ya Yanga. Hivyo ukaribu huo wa Haji Sunday Manara na Diamond Platnumz huenda ndio umempelekea na umemuinspire sana Diamond Platnumz kujiunga na klabu ya Young Africans kwa sababu tu ya ukaribu aliokuwa nao na Haji Sunday Manara. Je, Diamond Platnumz ana mapenzi yote na Yanga ama mapenzi nusu nusu? Na inasemekana kwamba udogoni Diamond Platnumz alikuwa akishabikia timu ya Yanga. So tutaona kama ni kweli anaipenda Yanga ama ni mdomoni mdomoni tu.